Ebana, habari za muda huu, karibuni Kibwe Online TV, karibuni sana ndugu zetu wote ambao mnaoendelea kutufuatilia, hakika tunawapenda sana, lakini pia tuzidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutuweka tukiwa na afya njema kabisa, kwa kuweza kukutana tena kwa wakati mwingine kama huu. Na kama ndo kwanza unajiunga na Kibwe Online TV, tafadhali tukuombe gusa neno subscribe, na pia hakikisha unagusana kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Ebana, kama kawaida tunaona mambo yanazidi sana kwa moto na mambo yakizidi sana kunoga, na moja kwa moja hadi hivi sasa swala zima ni kuhusiana na mchezo ambao ulikuwa unawakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na mchezo huo tunakumbuka kuwa ni mchezo ambao ulikuwa umeteka hisia za wadau mbalimbali, mashabiki ambao walikuwa wamemiminika kwenye uwanja wa Mkapa ili waweze kushuhudia mtanange mzito sana ambao ulikuwa unawakutanisha watani wa jadi ama dabi ya Kariakoo, ni wenyeji Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakiwa wanawakaribisha Young Africans ama timu hiyo ya wananchi. Lakini ndipo hapa tumeweza kushuhudia mchezo huo baada ya kuweza kuahirishwa na kuweza kutokea kwa taharuki kubwa sana baada ya mchezo huo kuahirishwa kutokea kwenye shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF, na wao wakiwa wamepokea taarifa hiyo kutoka kwenye Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni, kutokana na ile taarifa ambayo ya chini chini ikidaiwa kwamba kulikuwa na shughuli za kiserikali. Hivyo basi moja kwa moja baada ya kuweza kushuhudia tukio hilo ambalo kiukweli lilikuwa limewaumiza sana mashabiki wa soka lakini pia wadau wa soka mbalimbali, ndipo hapo na jambo hilo tunaona hadi hivi sasa likizidi sana kutrend, lakini kila mmoja akizidi sana kujiuliza, je, ni kwa sababu gani mchezo umeweza kuahirishwa na kwa sababu gani hawakuweza kutoa taarifa kwa muda ambao uliohitajika? Lakini pia wanahitaji washabiki na wadau mbalimbali wanahitaji kufahamu, je, mchezo huo utarudiwa lini, ambapo TFF ikishirikiana na bodi ya ligi wanahitajika kuweza kupanga ratiba kamili. Je, ni lini ambapo itakapoweza kurudiwa hiyo mechi? Basi moja kwa moja tunakuomba usikae mbali hapa, tuna mengi sana tutazungumzia, lakini pia kuhusiana na tamko ambalo waliweza kulizungumza TFF kuhusiana na mchezo huo baada ya kuweza kuahirishwa. Baada ya kuweza kushuhudia lile tukio ambalo lilikuwa limezidi sana kuleta taharuki kubwa sana, ni tukio ambalo halijawahi kutokea hapa nchini Tanzania likihusiana na klabu ya Simba na Yanga, ambapo mchezo tunafahamu kuwa ulikuwa unapigwa majira ya saa 11 za jioni, lakini ndipo hapo baada ya kuweza kusogezwa mbele muda huo, lakini tumeweza kushuhudia hasa kwa upande wa klabu ya Yanga wao wakiwa wamegoma na kusema kwamba hawezi kucheza muda ambao ni wa kusogezwa kutokana na vigezo vyao kusema kwamba muda utakuwa ni mrefu sana, lakini pia kanuni ikiwa inawabeba. Hivi basi moja kwa moja baada ya kuweza kushuhudia sakata hilo, tunaona kila mmoja amezidi sana kulizungumzia, na ndipo hapo tumeweza kushuhudia hasa kupitia TFF wao wameweza kutoa tamko kuhusiana na mchezo huo baada ya kuahirishwa, baada ya kuweza kukaa kimya takriban kwa masaa machache hivi ambayo baada ya mchezo huo kuahirishwa. Na ndipo hapo walipoweza kuposti kwenye page yao ya Instagram na kusema maneno kama haya, huku akiambatanisha barua ambayo yenye ukurasa mkubwa sana. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesikitishwa na kilichotokea na kusababisha mechi ya ligi kuu ya Vodacom VPL kati ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club iliyokuwa ifanyike jana ili iahirishwe. TFF inapenda kuomba radhi kwa wadau wote waliolipa viingilio kuingia uwanjani, waliokuwa wakisubiri kuangalia kwenye televisheni, kusikiliza redioni na watoa huduma mbalimbali. Kwa hali hiyo, TFF imetoa maelekezo kwa bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB kutoa taarifa ya kina kuhusu kuahirishwa kwa mchezo huo. Lakini pia pamoja na wameweza kuendelea kuhusiana na sakata hilo kwenye habari hiyo hiyo wakisema ya kwamba pamoja na kushughulikia hatima ya wapenzi wa mpira wa miguu waliolipa viingilio kuingia uwanjani, tunawaomba wapenzi wa mpira wa miguu kuwa na utulivu wakati jambo hili linashughulikiwa kwa haraka kwa taratibu za kikanuni, lakini huku tukishirikiana kwa karibu na wadau wote ikiwemo serikali, kama unavyoona hapo. Lakini pia umeweza kumalizia na maneno kama haya: TFF imekuwa ikishirikiana na serikali kama mdau wake mkuu na itaendelea kushirikiana nayo kuhakikisha kwamba mechi zote za mpira wa miguu zitafanyika kwa amani na usalama, pamoja na jambo hili kuendelea kushughulikiwa kikanuni kama tulivyolielekeza bodi ya ligi. TFF inaendelea kufanya vikao Mbali na vyombo vya serikali kuhusu tukio hilo. Pia inakutaka haraka na klabu hizo Simba na Yanga. Hivi basi kuhusiana na swala hilo wamesema kwamba watakutana na klabu ya Simba na Yanga ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamaliza suluhisho hilo ili waweze kufahamu kipi kile ambacho kitakachoweza kuendelea, na jambo kubwa sana basi watakaa chini ili waweze kufahamu swala zima ni kuhusiana na kuweza kupanga ratiba ijayo tena ya mechi hiyo, na watafahamu lini ambapo mchezo huo utakapoweza kurudiwa. Lakini kuna mambo mengi ambayo tutakaweza kuyashuhudia, na huenda wao kama walivyoweza kusema watashirikiana na serikali ambayo yenye mamlaka kubwa sana, wakiwa kama wao ndio mabosi, basi tuamini kwamba kuna mengi sana ambayo wataweza kuhakikisha kwamba mechi hii inakuwa salama na pia itarudiwa kutokana na sheria zote ambazo zilizokuwepo. Lakini pia matukio kama haya huwa yanajitokeza sana katika nchi mbalimbali ambazo katika ulimwengu wa kisoka tumeweza kushuhudia tukio ambalo liliweza kutokea kwa wiki iliyopita. Ilikuwa ni mechi ya dabi kubwa sana itakayowakutanisha Manchester United dhidi ya Liverpool, ambapo mchezo ule ulitarajiwa kuchezwa kwenye uwanja wa Old Trafford wa Manchester United, lakini ndipo hapo tumeweza kushuhudia mashabiki waliweza kujaa kwenye mchezo huo na kuleta fujo, lakini mchezo ulipoweza kuahirishwa. Hivyo basi ukitazama hayo ni matukio ya kimichezo yanayoendelea sana kutokea. Kiukweli imekuwa ni gumzo kubwa sana, lakini ndo kama hivyo TFF wao wakishirikiana na bodi ya ligi watahakikisha kwamba bodi ya ligi wanatoa sababu muhimu ambazo za mchezo huo kuahirishwa na kwa sababu gani uweze kuahirishwa. Lakini pia je, mashabiki watarudishiwa gharama zao walizoweza kuzitumia katika viingilio? Tukumbuke kuna washabiki mbalimbali wameweza kutoa viingilio vyao, lakini pia wameweza kutoka mikoa ya mbali na pia wengi wao wameweza kutoka nchi za mbalimbali. Hivi basi tunaona jambo hilo limekuwa kwao ni gumzo sana. Je, kipi ambacho kitakachoweza kutokea kuhusiana na ratiba mpya kabisa ya mchezo huo? TFF watapanga lini wakiwa wanasaidiana na bodi ya ligi? Basi kikubwa tuweze kusubiria, kwa sababu tunaamini kuna mengi sana ambayo tutakayoweza kuyashuhudia, na jambo kubwa sana ni kuhusiana na mchezo ambao utakaoweza kuwakutanisha watani wa jadi. Tunaamini kwamba TFF itapanga siku salama, siku yenye amani na utulivu, na wachezaji wote watakuwa tayari, lakini pia mashabiki watakuwa ni siku ambayo watakaoweza kulizika, na tunaamini TFF wakishirikiana na serikali hakuna kinachoweza kupotea na katika swala zima la mashabiki ambao waliweza kutoa viingilio vyao. Na sisi Kibwe Online TV tukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, ni kwamba tunakupenda sana, lakini pia Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kikubwa tunakuomba kama ndio kwanza unajiunga nasi, tafadhali gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari motomoto, kwa sababu timu nzima ya Kibwe Online TV ipo kwa ajili yenu na inahakikisha kwamba inawapatia zile taarifa zote motomoto kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani, lakini pia kuhusiana na jamii yetu ambayo yote inayozidi sana kutuzunguka. Kikubwa usikae mbali, tunasema asanteni kwa heleni by Kibwe Online TV. Ni chaguo la wengi na sisi tumekuchagua wewe kwa sababu tunakupenda sana.